Ombe sana. Kutokana na muda nadhani mimi kuna vitu ambavyo viandaa hapa na sitoka nje ya watu. Ombe sana. Kwa unaweza kuandika cha kwanza kabisa. Ili tuwe wenye haki wa Mungu. Ombe sana. Kama amesema mtumishi wa Baba pia amesoma hiki kifungu pia. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 10:38. Kama unaandika sema ili tuwe wenye haki wa Mungu lazima imani uwe nayo. Haleluya. Biblia inasema hivi, lakini mwenye haki wangu. Ombe sana. Sawa, wewe ni mwenye haki. Naomba usikilize huu mstari. Naomba usikilize huu mstari. Biblia inasema kwamba lakini mwenye haki wangu. Ombe sana. Maana yake sawa, wewe ni mwenye haki, ila kuna nini? Lakini. Ombe sana. Kuna kitu ambacho kinakufunga katika nafasi ya haki wako kwa Mungu. Ombe sana. Biblia inasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ombe sana. Ili uwe mwenye haki wa Mungu ambaye anaishi, lazima uwe na nini? Na imani. Haleluya. Kwa maana yake kuna wenye haki ambao hawaishi. Ombe sana. Mungu kweli, yani ahadi za Mungu ziko hivi. Akikuahidi kitu, maana yake anataka kitu kinaitwa imani. Ombe sana. Kwa kile ambacho anakisema. Ndio maana hata kwa habari ya hii ahadi ya uzima milele, ombe sana, anahitaji imani. Ombe sana. Utaishi katika hiyo ahadi kama ukiwa na imani. Haleluya. Ombe sana. Na imani ndio iko hivi. Yaani utaishi kwa kutokuona. Ombe sana. Ombe sana. Ni hakika mambo yasionekana. Si ndio? Kwa maana yake Mungu anataka uishi bila kuona, ila uishi kwa kusikia kile ambacho anakizungumza. Haleluya. Sasa hiyo imani ifanye idumu. Sasa ili tuwe wenye haki, ili tuwe wenye haki ambao unaishi, lazima idumu nini? Imani. Mtu afungue Zaburi 37:25. Zaburi 37:25. Zaburi 37:25.
Zaburi 37:25.
Amen.
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Bwana. Hapa ni habari ya Daudi. Anasema kwamba katika uzee wake hajawahi kumuona mwenye haki akifanya akiachwa. Bwana sana. Kwa hiyo iko hivi. Yaani ili uwe mwenye haki ambaye unajua sometimes tunafarijiana kwamba Mungu amesema mwenye haki, kwa hiyo sitaachwa. Unaingia kwenye maombi kabisa. Bwana sana. Ila imani, kama huna imani hautaishi. Bwana sana. Biblia inasema kwamba utaishi kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Bwana sana. Sijaiona mwenye haki akiangamizwa. Umeona? Wala kuomba mkate barabarani. Sasa Mungu akwambia hivi, imani. Yaani ili uwe mwenye haki wake sasa lazima ufanye uwe na imani. Haleluya. Pointi ya pili, ili ulisi ufalme wa Mungu lazima uwe na imani. Haleluya. Wangapi hapo ambao wanataka, wangapi hapo ambao tunataka kufika mbinguni? Naosha mtumishi wa Baba. Wangapi ambao wanataka kuona ufalme wa mbinguni? Haleluya. Wewe sana. Ufunuo 21 mstari wa 8. Mtumishi wa Baba, naomba nifungulie. Kuna watu wa kwanza wa pili ambao walizungumzwa hapo. Zungumza. Mtumishi wa Baba. Biblia inasema.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao,
Bwana sana, ishia hapo kwanza. Bali waoga na wafanye. Wangapi wameelewa hapo kabla hata sijaendelea huo mstari? Bali waoga na wafanye wasioamini. Endelea mtumishi wa Baba. Pigia mstari wasioamini.
endelea, na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Haleluya. Sehemu yako wewe ambaye hauamini ni kwenye nini? Ziwa la moto. Haleluya. Mbona sana. Mtu wa kwanza aliyezungumza ni mtu ambaye anaogopa. Haleluya. Mtu wa pili Biblia inasema kwamba mtu ambaye haamini. Mwoga ni sawa sawa mtu ambaye anafanya haamini. Haleluya. Mbona sana. Biblia inasema kwamba nakimbia muda ili tuendelee sehemu nyingine ya tumaini. Yes. Hauwezi kurithi ufalme mbinguni kama huna imani. Haleluya. Biblia inasema ukimwamini na kwa kukiri umekwisha kufanya waweza. Maana yake imani ndio iko hivi.
Kwa maana yake chapa ya kwanza wewe uingie mbinguni, lazima imani yako idumu. Kwa sana. Ndio maana hata Yesu mwenyewe, hapana, hata Mungu mwenyewe Biblia inasema kwamba alimjaribu Ibrahimu kwa imani. Haleluya. Akamtoa, yaani akamwambia chukue mtoto wako ukafanye hiko kitu. Bwana sana. Katika hiyo nafasi anamjaribu kwa nafasi ya imani. Haleluya. Maana imani ndio ambayo inafanya Mkristo halisia aingie mbinguni. Kwa maana wale ambao watarithi ufalme mbinguni wale ambao imani yao imedumu. Haleluya. Na shetani ili akufanye uingie kwenye ziwa la moto, anachokifanya usiamini. Umeelewa? Kwa sana. Atakutengenezea mazingira ambayo wewe imani yako isiwepo. Haleluya. Mazingira ni yapi? Labda nikupe. Mazingira ambayo yatakufanya wewe usiamini ni pale ambapo unakuwa na imani ndogo. Imani hapa. Kwa sana. Haleluya. Kwa sana. Yeah. Kwa hiyo jitahidi. Hiyo ni homework. Kwa hiyo jitahidi kuwa na imani ili tuweze kurithi ufalme mbinguni. Nyingine, ili tutoe dhabihu iliyo bora. Bora sana. Ili tutoe dhabihu iliyo bora, lazima uwe na imani. Ni kweli Biblia inasema kwamba usiingie mikono, usiingie kanisani mikono, usiingie nyumbani kwangu neno, yani kwa mikono mitupu. Bora sana. Sasa dhabihu hasa ambayo itampendeza Mungu ni ile dhabihu ambayo unatoa kwa nini? Kwa imani. Kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo ni bora. Haleluya. Kwa imani Habili alimtolea Mungu nini? Dhabihu iliyo bora. Kwa maana ili utoe dhabihu iliyo bora kwa Mungu lazima uwe na nini? Na imani. Endelea point nyingine. Kitabu cha Ibrania hiki 11 inakuonesha kwa habari ya imani. Fungua Ibrania 11:7. Naomba mtu ambaye unasoma. Ibrania 11:7, naomba usome.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Akawa mrithi wa haki ipatikana hapa ni kwa imani. Waweza hapa tu nitasoma tu hivyo vifungu. Ukisikia kwenye kitabu cha Ibrania watu wengi tunaishia tu katika ule mstari wa kwanza, kwa nini imani kwa hakika, ila kuna vitu imani inafanya kule chini ukiendelea. Kwa imani, kwa imani. Kwa hiyo naomba univumilie hivyo vitabu hizo ni verse tuzisome, hizo mistari tuisome. Waebrania 11:8 hadi 9.
Kwa imani
Kwa imani. Soma.
Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika kile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Amen. Fungua tena Waebrania hiyo hiyo 11 mstari wa 11.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Fungua tena Waebrania 20:21. Hapo hapo.
11:20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake.
Amen. Unaweza kukaa chini. Kwa sana. Kwa imani. Maana Biblia inasema kwangu nipatie nafasi ya pekee. Biblia inasema kwa imani, maana yake inakwambia kwamba kitu fulani ukipate kama una nini? Imani. Haleluya. Kwa imani Sara akapata nini? Mtoto. Kwa imani wakina Ibrahimu waliishi kwenye mji ambao si wao. Kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Kwa imani, kwa imani. Hiki kitabu kinaelezea kinaelezea maana ya imani na mambo ambayo imani yanafanya. Haleluya. Ndio maana Paulo alitake dedicate time kuelezea huu mstari, kuelezea ibada ya imani. Haleluya. Kwa imani. Kwa maana yake mama, kaka, dada, na mtu mwingine ambaye nimemsahau. Mdogo wangu. Yes, ameitika kabisa. Mdogo wangu, hauwezi kufanya kitu. Kuna vitu ambavyo hauwezi kufanya kwa sababu hauna nini? Imani. Haleluya. Biblia inasema Mungu naomba nipatie gari, naomba nipatie kitu fulani. Mungu anasema Kwa imani utapata tu. Haleluya. Kwa imani. Kwa maana yake rafiki yangu, kuna mambo ambayo hautaweza kufanya kwa sababu hauna nini? Haleluya. Hapa yale ambayo tulikuwa tunasoma hapa ni yale ya zamani. Kwa habari ya mtoto, Biblia inasema kwa habari ya Musa pia, ukisoma Biblia pia Musa kuvuka ile bahari ya Shamu. Ombe sana. Kwa imani. Maana kuna vitu vya Mungu kabisa hauwezi kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu hauna nini? Imani. Kwa imani utapata. Utapata. Ndio maana kwamba idumu jamani, jamani idumu jamani. Nakwambia. Sasa hapa alikuwa ni mstari mdogo kwa maana na imagine atakuwa alifika hata sehemu kabisa. Jamani idumu imani jamani. Jamani idumu imani. Haleluya. Maana imani. Haleluya. Wangapi wameelewa kwa habari ya imani? Wangapi wameelewa kwa habari ya kwa nini idumu? Nakaribisha maswali.